Siku, hongereni kwa tukio hili zuri ambalo limefanyika vizuri kwa uzuri kabisa.
Hongereni sote. Hongereni sote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza tukio hili salama. Basi tunajipanga tena kuanza msimu mpya.
Pengine utuelezee ilikuwa ni vigumu kiasi gani kwenu nyinyi TFF kuandaa tuzo hizi?
Ni kazi ya muda mrefu kwa sababu kamati iko toka mwanzo, imekuwa na tunzo za kila mwezi, lakini wamekuwa na takwimu mbalimbali kuhakikisha kwamba angalau wanapata, lakini pia kuna mambo mengine, ligi nyingine, lakini pia kuna tunzo za heshima kama ambazo wamepata mzee wetu El Maamry ambaye ametumikia sehemu kubwa ya mpira wa nchi hii, lakini pia alikuwa pia mwenyekiti wa BMT na muda mwingi wa maisha yake amekuwa anatumikia kwenye michezo. Lakini pia kuna tuzo nyingine ya heshima ambayo tulimpa mzee wetu Tenga ambaye bado anaendelea kuhudumu. Ukiangalia sifa zao ni karibu sawa na marehemu El Maamry, lakini pia kuna ambao tumeitoa kwa goalkeeper ambaye alikuwa na historia yake Omar Mahaz bin Jabir. Kama mnafuatilia historia na kumbukumbu za nyuma, kuna wakati miaka hiyo ya 70 au 60 walikuwepo kwenye kombaini ya timu ya Afrika, yeye marehemu Mahazi pamoja na Maulidi Dilunga. Lakini leo tumemtunikia Mahazi na wakati mwingine tutakwenda kwa wengine ambao wanafuata, lakini hao watatu ni sehemu ambazo ni tuzo za heshima kwa mchezaji bora, lakini pia na kwa viongozi ambao wametumikia shirikisho. Hizi ndo naweza kuzizungumzia kwamba kwa nini tumezitoa.
President, kulikuwa kuna maoni mseto wakati hizi tuzo zinatangazwa kwamba zitafanyika mara baada wakati tunakaribia kuanza kwa msimu mpya. Pengine kama kamati mlifikiria nini, kwa sababu wadau wengi walikosoa?
Mimi kwanza siko kwenye kamati. Unavyouliza swali, mimi hapa naulizwa swali kama rais wa TFF, sijaulizwa kama kamati. Kwa hiyo ukiuliza swali ujue kabisa kwamba unakijua hiki kitu na hisi ukijui, na nishatoa hata kwenye hotuba yangu nilishazungumza kwamba kwa nini tumeifanya kipindi hiki. Alafu sisi ndio wenye maamuzi ya kufanya muda gani, tunaangalia yuko vipi. Wewe mwingine unatoa maoni yako, unatoa kwa nafasi yako ulionayo, lakini sisi hatupaswi kusikiliza maoni, tunaangalia sisi utaratibu wetu unasemaje. Mimi niko kafu kule kamati ya utendaji, tuzo tunafanya Disemba za msimu uliopita, lakini huwezi kuona mtu anauliza nchi hii basi ndio kila mtu kwa sababu ana simu yake, ana chombo chake cha habari. Kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyajadili, lakini leo tena tunatoka kwenye tunzo unakuja kujadili muda wa kufanya tunzo.
Rais, tumeshuhudia kwa mara nyingine tena tuzo ya mchezaji bora inakwenda kwa mchezaji wa kigeni. Tunatazama pia wachezaji wetu wa ndani ambao ni msaada pia kwa timu yetu ya taifa. Hii kwa maoni yako nadhani inaendelea kuwadidimiza wachezaji wa ndani?
Sidhani. Sisi tunzo ni za ligi kuu. Wachezaji wote wanaocheza ligi kuu anatoka wapi, hata kama kulikuwa anatoka mbinguni, anayestahili ndo anayepata. Hatuko hapa kulinda wachezaji wa Kitanzania na hatuko hapa kuumiza wachezaji wa kigeni. Tuko kwenye ligi kuu, tunatakiwa tuwe fair. Alafu kulinganisha mambo ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani na timu zetu za taifa ni vitu tofauti. Timu yetu imemfunga Zambia, tuna wachezaji wawili wanaocheza nje, wao wana wachezaji 9 na tumeshinda. Kwa hiyo zote hizo ni maoni ya watu na kila mtu ana maoni yake. Lakini sisi kama federation tuna data nyingi, tuna takwimu nyingi na tuko kwenye mpira, tunajua tunatakiwa tufanye nini. Kama nyinyi mlioko kwenye chombo cha habari mnajua mfanye nini ili chombo chenu kiende hewani, kila kitu. Kwa hiyo kuna mambo mengine inatakiwa kabisa, yani tuwe na mipaka. Mkiwa na jambo lenu, sisi media hatuingilii wala hatufanyi nini. Kwa mfano mtu anakuambia kwa nini mechi inachezwa wakati mmoja, lakini unakuta kuna vipindi vya michezo vya radio 6, 7 zote zinazungumza kipindi wakati mmoja. Hatujazungumza wala hatujafanya nini, tunawaachia kila mmoja ana sehemu yake. Nyewe tumekuja kwenye tunzo, anayepata anastahili, Sawa, lakini sio kwamba aliyepata kwa sababu ni mgeni hastahili. Hapana. Hii ni ligi ya Tanzania na ligi iko duniani, vyote vinafanyika. Hata Ulaya unakuta watu wanaopata tunzo au kwenye dunia ile Ballon d'Or wanaopata hawana ubaguzi. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye ubaguzi. Mpira hautaki ubaguzi. FIFA wana kitu chao wanasema football unites the world. Football inaunganisha dunia, haitenganishi.
Tutazame kwenye upande wa soka la vijana pamoja na wanawake ambapo TFF imeweka nguvu zaidi na tumeanza kuona matunda yake. Ni upi mkakati kuhakikisha vile vituo ambavyo vilikuwa vinajengwa kupitia serikali na TFF vinakwenda kukamilika na vijana wanaanza kufaidika na vituo hivi?
Mimi sio mwandishi wa habari, lakini pia na media strategy. Tuko kwenye tunzo, hatuzungumzii vituo wala hatuzungumzii soka la vijana. Kama maswali ya maisha, asanteni, nashukuru.